Babu salat fi ni'al, huu ni mlango wa kuswali na viatu. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة وهو ابن الحجاج أبو البسطام إمام قال أخبرنا أبو مسلمة سعيد بن يزيد الأزدي قال سألت أنس بن مالك رضي الله عنه أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فينا عليه؟ Anasema Abu Maslama Sa'id ibn Yazid al-Azdi anasema nilimuuliza Anas bin Malik radhiyallahu anhu, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali na viatu vyake? Qala na'am, akasema ndiyo. Kwa hadithi inaonyesha kufaa kuswali na viatu baada ya kuvichunguza na kuviona kuwa havina najis. Baadhi ya wanawazuoni wanasema kuswali na viatu ni jambo la halali mubaha, lakini sawab wengine wanasema ni sunna, kwa kauli ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khalifu alyahuda fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala fi khifafihim, wakhalifuni mayahudi kwa sababu wao hawaswali na viatu vyao. Mayahudi na Manasara, Manasara wanaswali na viatu, lakini Mayahudi hawaswali na viatu. Kwa nyinyi wakhalifuni Mayahudi. Kwa hiyo kunakuwa kule kusuniwa ni kwa njia ya kukusudia kuwakhalifu Mayahudi. Kwa hiyo ni sunna Muislamu kuswali na viatu. Baadhi ya wanawazuoni wanasema hivyo kwa sharti usipatikane ufisadi au uharibifu wa aina yoyote, kama vile kuhamisha uchafu kutoka nje na kuingiza msikitini mathalan, kawa ameuchafua msikiti, au kufanya tamfiri kwa watu kwa sababu ni wajinga hawajui, ikawa ni matusi hayo. Ule msikiti wanaswali na viatu kule, watu wanaswali na viatu vyao bwana, da kama kanisani. Sawa, kama kanisa bwana. Kwa sababu mpaka jamii ije ijue kwamba kuna utaratibu ulioruhusiwa kuswali na viatu jamii ya Waislamu, na wengine washajenga hoja juu yake kwamba kwanza nyinyi mswali na viatu, na wengine wakitaja aya fakhla'na alayk innaka bilwadi almuqaddas tuwa, Musa aliambiwa vua viatu vyako. Ni ushahidi wa kwamba tuvue viatu tunapoingia nyumba ya ibada. Ndio maana wahadhiri wengi wakaambia wasome kwanza, utajiingiza kwenye tabu. Alhasil, kuna mambo mengi yanazingatiwa katika kutekelezwa baadhi ya vitu. Mtu atasema tutaacha sunna kwa sababu ya kuogopa watu. La, si kwa sababu ya kuogopa watu, ili watu wasije wakapotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 8 alipoiteka Makka, katika mambo aliyoyatamani alitamani aivunje tena Al-Kaaba, kwa sababu Makuraishi waliijenga kimakosa. Al-Kaaba iliyojengwa na Ibrahim ilikuwa ni ya duara, sio murabba, haiko kwenye pembe nne. Ibrahim alayhi salatu wassalam na mwanao Ismail waliijenga Al-Kaaba ya duara, kama vile ilivyo ile Hijri Ismail. Ukifika kwenye Al-Kaaba kuna kipande pale kijikuta kimezunguka cha duara kimebaki, ile ni Al-Kaaba ile. Hapo ilipojengwa zamani ilikuwa imejengwa katika muundo ule wa duara. Sasa kipande kile kilibaki, ulipojengwa kajenga murabba pembe nne. Mtume صلى الله عليه وسلم alisemaje kumwambia Aisha radhiallahu anha, laula qaumuki hadithu ahdin bil islam lahadamtu al-Kaaba wala banaituha ala qawaid Ibrahim, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, lau kama hawa jamaa zako wangekuwa sio wageni katika Uislamu, mimi ningeivunja hii al-Kaaba kisha nikiijenga katika misingi ya Ibrahim. Lakini alichofia ni nini? Watu wageni wangekufuru. Kuna watu wengine unaweza kufanya jambo watu wengine wakakufuru, unaweza kufanya jambo watu wengine wakakimbia wakaacha dawa, wakaukimbia msikiti. Sasa kwa nini wapoteze watu na watu ni madhaifu namna hii? Ukaja na viatu vyako umevaa mabuti na nini, wengine na msikitini. La, tena msikitini utapigwa, kusababisha fitna mpaka watu wajeelewa ni nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawazuoni wanasema hili ni jambo la jaiz, kwa maana ya kwamba sasa uko uwanjani, uko shamba, uko mbugani, Unataka kuswali, angalia viatu vyako, swali navyo. Ni jaiz. Uko nyumbani kwako, kwenye kitanda chako juu nyumbani kwako, vaa viatu. Sio sunna utakuitabiki msikitini tu. Vaa viatu vyako, swali vitandani kwako. Umefahamu? Kama hujapata kitandani, angalia viatu vyako, panda na buti yako, simama uswali kama waweza. Kwenye busati la nyumbani kwako swali. Si uko peke yako, mbona wavua viatu? Wengine mpaka anapoingia chooni pia avua viatu, chooni kwake kusafi. Kwa hiyo usitake kutaka kutabikisha sunna mbele za watu, watu wasiojua, jambo ambalo litaleta madhara kwa watu. Nadhani pameeleweka hapo. Lakini ukiswali katika sehemu ambazo hakuna mabusati, kwenye majangwa, mbugani huko, maporini, swali na viatu vyako usivue.